Na vyuo vikuu kuna tofauti kubwa sana. TVET vile alivyosema, wao wako kazi ni mikono, kazi ya mikono yao ni ile skills, abilities zile ambazo Mungu amewapatia, na pia wanahitaji kuzijenga zikuwe juu. Naam, jambo linaloonekana kulingana hata vile anavyoongea ni kwamba shida sio kuunganisha vitu hivi, shida ni pesa zenyewe ziko wapi na zitafika kwa wakati ufaao ama hazifiki. Iwe chuo kikuu, iwe katika TVET, mambo haya yote yanahitaji pesa, na unapata kwamba TVET Authority na hata unapoangalia katika universities ama KUCCPS, unapata kwamba wako na majukumu na malengo yao ni tofauti sana. Kwa mfano, huwezi kuweka vitu hivi viwili tu pamoja hivyo bila consider the legalities that are involved. Some of these haya mashirika, some of them are actually part of what we call acts of government of parliament. Yani ni mashirika ambayo yameanzishwa kisheria. Huwezi tu kuyavunja tu bila kuangalia kilichosababishwa mashirika hayo kuanzishwa. HELB, it has very unique and special functions. Ukija kwa TVET Authority, very unique and specific functions ambazo zitasaidia huyu mwanafunzi wetu wa Kabete. Unapata kwamba basi unapoyaleta pamoja bila kufanya utafiti ufaao, basi kuna jambo ambalo unafanya shortcuts. Na sisi in the education sector, kama kuna kitu hatupendi sana ni mambo ya kufanya vitu shortcut shortcut. Kujaribu tufanye tu vitu, tuunganishe haya mambo hapa haraka haraka, tufanye hii hapa, tutafanya hivi. Hapana. In all things to do with education, you need first of all even things like piloting. Unahitaji kufanya uchunguzi na investigation na kutumia researchers kama madam ambaye tumekaa naye hapa, ambao wanatakana wakae chini wafanye research ya kutosha kwamba je, tukiunganisha TVET Authority na tuunganishe KUCCPS na tuunganishe HELB, yatafaa ama haifai? What will be the legal challenges? Hasa unapata sisi wanasiasa wetu, they just sit somewhere in an office and they just decide unganisha mambo hayo mara moja twende, and they ignore the advice from specialists and professionals who are in the education sector. Hata vile anavyosema mwanafunzi wetu na wanafunzi wetu wamesema, sio tu kwamba wanahitaji tu pesa zile za funding za KUCCPS, zile tulikuwa tunaita, mimi nilipokuwa chuo kikuu tulikuwa tunaita boom. Hapana, research is very expensive. It's not just about funding the student, it's also funding that faculty, that sijui nitahitaji kwa Kiswahili jameni, yaani una pesa zinahitajika katika kitivo fulani iwe ni cha sheria, iwe ni cha technology engineering. You need money in that funding. Government has been unable even to do it. These universities are underfunded already. Shida iko kule kuhusu research. You go to any department, unapata kwamba fedha hazitoshi. Now you want to take a shortcut and say hizi pesa tutoe tuweke pamoja tukiwatumia wanafunzi, and you ignore the backbone ambayo sasa ilikuwa hiyo hicho chuo kikuu kinahitaji pesa. Vile mwanafunzi wetu anavyosema, it is not about just her receiving some money. It's about the fact that she wants to find materials in the lab. Akienda kwa kile.